Mwanajeshi wa akiba wa jeshi la Israel IDF ameuawa na mlipuko wa bomu la Hezbollah huko nchini Lebanon wakati wa mapigano, ambapo wanajeshi wengine watatu walijeruhiwa katika mlipuko huo. Mwanajeshi mmoja wa akiba wa jeshi la Israeli aliuawa huku wengine watatu wakijeruhiwa siku ya Ijumaa baada ya kifaa kulipuka kusini mwa Lebanoni saa chache baada ya kusitishwa kwa mapigano na Hezbollah kuanza. Jeshi la Israeli lilitangaza taarifa hiyo siku ya Jumamosi. Askari aliyeuawa alitajwa kama afisa wa waranti, yaani msimamizi Baraka Korfan mwenye umri wa miaka 48 wa kikosi cha 7056 cha kikosi cha wanajeshi wa akiba cha 226 kutoka katika hadi ya kusini mwa Israel, kaskazini mwa Israel. Alifanya kazi kama mwandishi katika kampuni ya ulinzi ya Rafael. Hii ni kampuni inayohusika na masuala ya ulinzi inayomilikiwa na serikali ya Israel, na ameacha mke na mabinti wake wawili. Kifo chake kilitokea Ijumaa baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya siku 10 kati ya Israeli na Hezbollah kuanza kutumika usiku wa manane. Wapiganaji wa akiba walikuwa wakichunguza jengo la kijiji cha Jebani kusini mwa Lebanon kutafuta silaha ambazo zilikuwa zimefichwa katika jengo hilo. Wakati wa uchunguzi, kifaa cha kulipuka cha Hezbollah kililipuka na kumuua Korfan na kuwajeruhi wengine watatu, lakini wawili wapo katika hali ya kawaida, mmoja yupo katika hali mbaya kiasi. Kulingana na uchunguzi wa awali wa jeshi la Israeli, wamesema kwamba bomu hilo halikufyatuliwa kwa mbali, bali huenda lililipuka kiotomatiki ambapo wanajeshi hao walifika katika jengo hilo. Kurfan alijeruhiwa vibaya katika mlipuko huo na kuhamishwa kwa helikopta hadi katika kituo cha matibabu cha Rambam huko Haifa. Alifanyiwa upasuaji wa dharura na hatua zingine za kuokoa maisha yake, lakini kifo chake kilithibitishwa saa chache baada ya kuwasili katika eneo hilo. "Wiki ijayo ungesherekea miaka 49," alisema binamu yake Kurfan anayejulikana kama jina la Spira Kurfan, kulingana na shirika la habari la Ynet. Walitoa taarifa hiyo. Na ulifanikisha nini? Ulifanikisha mengi na hata haukuhitaji kuvaa sare tena, lakini hata hivyo ulisisitiza kujitolea kwa ajili ya kazi ya akiba. Hivyo ndivyo ilivyokuwa daima, ukiwa na uso ang'avu, unatabasamu kila wakati, unamkumbatia na kujumuisha kila wakati utulivu, ukiwa na moyo uliojaa wema. Hayo ni maneno ambayo alikuwa anayatoa binamu yake Bwana Kurfan, ambapo binamu yake anajulikana kama Sapir Kurfan. Sasa taarifa zaidi kuhusu tukio hili zilikuwa zikichunguzwa na jeshi la Israeli. Wanajeshi waliojeruhiwa walisafirishwa kwa ndege hadi katika hospitali ya kaskazini mwa Israeli na familia zao zilipewa taarifa. Hapa jeshi la Israeli IDF lilitoa taarifa hiyo, lakini Kurfan ndio mwanajeshi wa kwanza wa Israeli kuuawa nchini Lebanon tangu mapigano ya kusitisha tangu mipango ya kusitisha mapigano yaliyopitisha mapigano ya zaidi ya wiki 6 kati ya Israeli na Hezbollah, ambapo kundi hilo la Hezbollah lilikuwa likiungwa mkono na Iran. Lakini Barak aliyekuwa ni mpiganaji jasiri aliyejitolea na mtu wa familia, mfano mzuri, ambapo waziri wa ulinzi wa Israeli Bwana Israel Katz alisema katika taarifa akimsifia akisema kwamba katika kazi yake ya kiraia kama mhandisi huko katika kampuni ya Rafael Alichangia pakubwa usalama wa taifa la Israeli na akaunganisha hisia ya kiwango cha juu ya wajibu wa kitaaluma na huduma kubwa ya akiba ya miaka mingi ya kuweza kuilinda Israeli. Lakini waziri huyo wa ulinzi wa Israeli hakuishia hapo, bali aliongeza akisema kwamba nitatoa rambirambi kutoka moyoni mwangu kwa familia yake katika wakati huu mgumu, natamani kuwakumbatia pia. Rafael, kampuni hiyo ya Rafael pia ilimsifu katika taarifa yake kama ni mfanyakazi aliyejitolea na mtaalamu aliyeshughulikia nyanja muhimu ya usalama wa Israeli, jambo ambalo alilipenda sana kuweza kulifanya. Lakini Hezbollah ilianza kushambulia Israeli mnamo Machi 2, siku chache tu baada ya kuanza kwa vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Israeli ilijibu kwa mashambulizi makali ya anga na kwa kupanua uwepo wa jeshi lake au wanajeshi wake ndani zaidi ya taifa la Lebanon. Mbali na Kurfan, wanajeshi wengine 13 wa IDF waliuawa kusini mwa Lebanon wakati wa mapigano, ambapo raia wawili pia waliuawa na roketi za Hezbollah na raia mmoja wa Israeli aliuawa kimakosa kaskazini na vikosi vya jeshi la Israeli. Kurfan atazikwa siku ya Jumapili ambayo ni leo alasiri katika makaburi ya Hadi, kulingana na ripoti za vyombo vya habari kutoka kule nchini Israeli. Asanteni sana kwa kuwa nami kuanzia pale tulipokuwa tumeanza kukusogezea taarifa hii mpaka hapa tunapohitimisha. Kikubwa, endelea kubaki nasi.